Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu tena katika sehemu ya vipindi vyetu vya mgeni wetu, na leo katika studio zetu namba 2 tuna mgeni adhim. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na ambaye tuko naye hapa ni Asma Mwinyi, na anakuja hapa kuzungumzia shughuli mbalimbali za kijamii ambazo anazifanya chini ya foundation yake ya Asma Mwinyi Foundation. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama alhamdulillah.
Habari za majukumu, vipi familia?
Salama kabisa, salama alhamdulillah.
Mashallah. Karibu sana Al Fatah TV Online.
Asante, nashukuru.
Tulitamani siku moja tupate fursa ya kuzungumza na wewe, tukae kitako tuzungumze na wewe, lakini leo Allah amejalia umefika.
Ni kweli. Alhamdulillah.
Karibu sana.
Alhamdulillah, asante sana.
Asante. Kwanza tukipenda kujua, tunatamani angalau kidogo tumjue Asma Mwinyi ni nani. Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Asma Mwinyi ambaye ni mtoto wa mzee Mwinyi.
Naam. Mashallah, mzee wa ruksa.
Mzee wa Ruksa kama anavyofahamika.
Mashallah. Naam.
Ndio. Na naishi hapa, niko Zanzibar pamoja na Dar es Salaam.
Mashallah. Naam.
That is it about Asma Mwinyi. Au kuna zaidi ambalo mnataka kujua?
Mashallah. Kupitia nafasi ya mzee kwa kweli kila mtu amekufahamu.
Asante.
Kila mmoja amekufahamu na tunashukuru ujio wako kwa kweli tumepata faraja kwa kuja kutufanyia ziara hii hapa.
Ndio. Asante.
Uso wako mashallah unaonyesha na tabia zako, ni mtu mwenye huruma sana na unaonyesha kujali pia watu wengine hasa wenye mahitaji mbalimbali.
Asante.
Uliwaza nini mpaka kuanzisha Asma Mwinyi Foundation?
Kitu kilichonifanya ni waze kufanya kitu kama Asma Mwinyi Foundation ni kutokana na ile neema ambayo Allah ametupatia mimi pamoja na familia yangu, alhamdulillah.
Naam. Mashallah. Mashallah. Naam.
Kuona tuko vile ile neema aliyotupa, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mwenye mipango yake, anampa nani na hampi na nani.
Naam.
Kwa hiyo katika ile neema nami nikaona ni vizuri, na kama tunavyoambiwa kwamba ukiwa na neema basi mpatie na mwenzako pia. Ndio kilichonifanya hicho, nikasema oh, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mimi kanipa neema hii, niko babangu yupo yuhai, familia yangu karibia sote tuko alhamdulillah, na sote Allah ametupatia neema tofauti tofauti kila mtu.
Naam. Mashallah. Mashallah. Mashallah.
Kwa hiyo nikaona ni vyema na mimi pia nikiweza kuwapa neema yoyote ile ambayo ninayo nilopewa mimi, ambayo naweza nikawapa na wao, basi nikawa ni furaha na faraji kwangu kuweza kufanya kitu kama kile.
Na wazo hili wakati wewe unalianzisha ulipata fursa ya kumshauri mzee au kaka, ndugu, na walilipokeaje?
Ndiyo nilifanya kitu hicho, na kipindi kile ambacho nilikuwa nafanya, mtu wa kwanza kabisa kumshirikisha ilikuwa ni babangu.
Naam. Mashallah.
Yes, kwa hiyo tunaongea sana mimi na yeye.
Naam.
Kwa hiyo katika kitu kimoja ambacho nilikuwa nilichomwambia kilikuwa ni hicho. Yeye moja kwa moja akaniambia ni jambo zuri, jema kabisa ambalo unalolifanya, na yeye ananipa mimi blessings zake katika kufanya hilo jambo.
Naam, mashallah. Mashallah.
Na nikamshukuru sana kwa hilo, na alhamdulillah naona blessings zake nazipata na vitu alhamdulillah vinaenda accordingly.
Naam. Naam. Vizuri sana. Naam. Taasisi nyingi ambazo zinafanya shughuli hizi huwa zinasajiliwa katika mamlaka husika. Sijui ya kwako hii imesajiliwa na imesajiliwa mwaka gani?
Yes, imesajiliwa. Tumesajili October officially 2019 ndipo tumeanza hizi na kazi zetu, na pia tumesajiliwa kote.
Naam.
Kwa hiyo tuna operate Tanzania bara na visiwani.
Visiwani. Oh, mashallah.
Tuna sote pia tunazo, tumesajiliwa kote kote.
Mashallah. Mashallah.
Yes.
Na kazi ya mwanzo hasa ambao ulianza nayo, nani ulianza kumgusa wa mwanzo?
Mtu wa mwanzo kabisa nilimgusa ilikuwa ni kijana mmoja, Allah mrahamu, amsamehe makosa yake.
Amina, amina.
Huyu kijana alikuwa na mama yake, wanaishi katika mazingira magumu, na kama wengi wanafahamu na baadhi wanakuwa nadhani hawafahamu, Asma Mwinyi Foundation imejikita katika kumwangalia mtoto wa kike na mama yake, lakini hii ilikuwa special occasion ambayo tukawa tumeiona katika kumsaidia yule mama, kwa kuwa mtoto wake ndio alikuwa anaumwa, hata yeye mama alikuwa anaumwa, Lakini mwanae ndio alikuwa anaumwa zaidi.
Naam. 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 Mm.
Kwa hiyo pia wakati mwingine unapotaka kumsaidia mtu unaweza kumsaidia ina upande huu mwingine kwa huku kwa nyuma, sio kwa nyuma, yani unanielewa jinsi namaanisha nini?
Naam, naam, naam. Mm. Naam, sahihi.
Aha, sasa kwa hiyo katika kumsaidia yule mama tukamsaidia mtoto wake wa kiume.
Mm.
Mtoto wake wa kiume alikuwa anaumwa na sukari na alikuwa na macho, mtoto wa macho yake yote mawili.
Mm. Mm. Naam.
Hile ndo project ya kwanza ambayo tulikuwa tumeianza.
Mm.
Kwa tukawa tumsaidia yeye kaka kumtolea ile operation ya macho na ile sukari, na pamoja tukawa tunamwangalia na mama yake, kwa sababu pia na yeye mama yake naye alikuwa anaumwa.
Mm. Mm. Na huwa unapata muda wa kushiriki kikamilifu katika hizi shughuli za kufuatilia, kujua hatua, kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Yes, na huwa nafanya hivyo, na nadhani katika project zangu nyingi unanikuta na mimi mwenyewe nipo.
Naam. Naam.
Kuna baadhi ambazo mimi mwenyewe sijakuwepo, lakini nyingi wanakwenda na mimi mwenyewe nakuwepo pale.
Mm.
Ehe, tunafuatilia, yes.
Mashallah. Maanake kwa familia ambao unatoka ni nadra sana kumkuta mtoto akashika kazi hii ya kuidumikia jamii, kuihangaikia jamii. Tuna watu wengi tunaamini ukishakuwa mtoto wa mheshimiwa basi wewe maisha yako itakuwa sehemu maalum, utakaa na watu maalum, lakini wewe unatugusa, unatoka katika familia kubwa ambayo imeshika nyadhifa mbalimbali katika taifa, lakini unapata fursa kama hiyo. Wewe unabahatika pia kwenda vijijini?
Yeah, nakwenda vijijini. Ndo shughuli zetu sisi tunazofanya. Hatufanyi mijini kwa sababu tunaamini kwamba kule vijijini ndio kuna uhitaji.
Okay. Mm.
Yani the more urban, the more rural unapokwenda ndio uhitaji unazidi kuwepo. Kwa hiyo nasi ndicho ndio tunachokifanya hicho zaidi. Tunakwenda kule kabisa.
Mm. Vijijini kuna mambo mengi sana.
Ni kweli.
Hali kwa kweli zinahuzunisha.
Ni kweli.
Kitu gani kila ukikaa unakumbuka katika tembea tembea yako katika uliyoshuhudia katika vijiji mbalimbali?
Vitu vyangu kimoja kilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumekwenda, ilikuwa Lindi. Tumeenda Lindi, tunapeleka kile chakula, ni two occasions actually.
Naam.
Huko kwa Lindi.
Naam.
Tumempelekea mtu kifurushi cha chakula, anasema hii leo nilikuwa sijui kabisa nini nitakutafuturu.
Naam. Naam. Chakula.
So you can imagine.
Mm.
Nyingine unakuta mtu tende.
Naam.
Tende tu anakuambia mimi sijawahi kuiona hii tende.
Ni kweli.
Ndio it's my first time. Yani wewe unaniletea naisikia tu.
Mm.
Sasa you can imagine such situation. Alafu whereas mimi alhamdulillah niko nyumbani, tende sijui chakula sijui nini kipo.
Vipo.
Alafu leo unakwenda mtu anakuambia alhamdulillah sikuwa hata najua nini nitakula leo.
Mm.
Au anakuambia hii tende mimi hata sijui, naisikia tu.
Mm. Hebu nipe utofauti wa kabla hujaanza kufanya shughuli za kijamii na baada ya kuingia. Unaona nini? Unaona unajihisi vipi kwa katika hizo shughuli?
Jinsi ambayo ninaiona ni kwamba it's real. Tunaambiwa tu kwamba jamani, sikilizeni, kama sisi nyumbani tunaambiwa sana, baba alikuwa anatuambia kwamba msifanye israfu.
Naam.
Unajua kama wenzenu hawana kitu fulani, msifanye hivi, ukifanya hivi sio vizuri.
Naam. Mm.
Mimi kufanya hivi na nakiona ndio kama hicho ambacho ninachokuambia. Nimekwenda nimekuta mtu anakuambia alhamdulillah, nilikuwa sijui hata nini nitakula leo.
Mm. Mm.
Au nakwambia hii tende mimi sijui, na katuona sasa tuna tabia wengine hii tende too dry.
Naam.
It's too sweet. Umeelewa sijui.
Naam, nakuelewa.
Whereas mtu mwingine hajawahi hata kufikiria, hafikirii ile.
Nafikiri.
So kuna utofauti ambao unauona.
Okay. Na baada ya kufanya umepata faraja yoyote juu ya kazi yako?
Yes. Alhamdulillah. Yeah, yani it's amazing. Yani jinsi vile unavyojisikia ukienda sehemu ndo kama hiyo unakuta ni oh goodness, leo nimekuja hapa, huyu ana actual ule uhitaji anao, na mimi leo nimekuja hapa nimempatia huu nani.
Naam. Mm. Mm.
Yani ni faraja.
Mm.
Yes.
Ningependa kujua kwenye familia wewe ni wangapi na jumla nyote mko wangapi?
Okay.
Sisi jumla tuko 12 na mimi wa 12.
Mashallah. Mashallah, mashallah. Hongera sana.
Asante, lakini miezi kama michache iliyopita tulimpoteza kaka yetu mpenzi wa kwanza kabisa.
Naam. Poleni sana. Nakumbuka, poleni sana.
Yes.
Kwa hiyo umebaki 10.
Lakini sio hivyo tu, sisi tumeadopt wawili.
Naam.
Kwa hiyo sisi jumla tuko 14.
Oh, mashallah. Sasa katika hao 14 hakunafanya mambo mazuri. Kuna mtu yote umemvuta vuta basi katika kheri, maana tunaambia tuitane katika kheri. Au uko peke yako?
Wote hapana, wote alhamdulillah, wote wapo katika heri hizi ambazo tunazozifanya.
Naam.
Kila mtu anafanya one way or the other, au tunasaidiana kwa sababu kama mimi hivyo ndo kuna vitu, kwa hiyo I need this, I need that.
Okay. Naam. Mashallah. Naam.
Kwa hiyo unakuta anachokuweza tunasaidiana kama this time or next time, lakini at the end of the day ndio maana leo alhamdulillah nimefika mwaka ngapi?
Naam.
Mwaka wa 3 sasa.
Naam.
Yes.
Mashallah. Wallahi tunazisikiliza hekima za mzee wetu, si wengine babu yetu. Tunajivunia hekima zake. Na naamini nyinyi mmezichota zaidi kwa sababu mnapata muda mwingi kukaa naye, na tukiangalia pia akhlaki na tabia za Mheshimiwa Dr. Hussein unahisi hasa. Mimi mara nyingi napenda kumwangalia hasa akisalimiana na mufti, manake wanasema anatawadhu akisalimiana na watu pamoja na yeye ni rais, lakini anaonyesha heshima kubwa. Bila shaka ni kazi kubwa ambayo wameifanya wazazi. Asante, nakushukuru sana. Na sasa tungependa kujua sasa, kesho kuna shughuli kubwa ambayo umeiandaa.
Asante. Ndio.
Hebu tupe muktasari wa shughuli hii.
Shughuli hii ni harambee ambayo tunataka harambee yenyewe inahusiana na project yetu ambayo tunaita Nistiri Nisifedheheke.
Naam. Mashallah.
Hii Nistiri Nisifedheheke ni inahusu taula za kike, kugawa taula za kike bure kwa wanafunzi.
Naam. Naam. Naam.
Na this time around hiyo ya kesho tumekuwa specific kwa watoto wa skuli za Zanzibar, kwa Unguja na Pemba.
Naam. Unguja na Pemba. Naam.
Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunafanya harambee ambayo tunataka tuwakidhi haja zao za mwaka mzima. Kwa hiyo mtoto mmoja apate zile paketi 12, yani mwaka mzima, ili tunasema tumstiri kwa mwaka mzima. Yeah, ili asipate kufedheheka darasani, ule mfedheheko utakapomtokea wakati wowote. Kwa hiyo ni lile jambo ambalo tunalifanya, na hususan tumefanya hivi kwa ajili ya maskuli ni kutokana tumeona watoto wengi wana drop, wanaondoka shule hawaendi kwa ile kwa aibu iliyomtokea, au hata kama sio kama hajamtokea pale aibu akaaibika, yuko nyumbani ile hali imemtokea, unakuta hawezi kuinunua ile taula.
Na kesho ni uzinduzi au unahitimisha ile zoezi?
Kesho ndo tunafanya huo uzinduzi wa nani, wa harambee ambayo itakuwa utafanyika katika Idris Abdul Wakil, na mgeni rasmi tunamtegemea kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Okay. Idris Abdul Wakil. Mashallah. Patakuwa vizuri.
Alhamdulillah.
Na utaratibu ukoje? Maana hata mimi naanza kuvutiwa. Au utaratibu uko vipi? Au ni kwa ajili ya watu maalum?
Hapana, sio kwa ajili ya watu maalum.
Naam.
Kila mtu anaweza kuja. Tuna kadi ambazo tumezitoa, ziko katika daraja tatu.
Naam. Naam.
Kuna ya kwanza ambayo ni ya 100,000, na kuna ya 200,000 na kuna VIP ambayo tumeiweka open, mtu mwenyewe atatoa anachokitaka mwenyewe, hatujamwekea limit.
Naam. Okay. Naam. Kuna wengine ambao hawako Zanzibar lakini ni wapenda kheri na wanatazama na naamini wanatamani na wao wachangie katika kuwastiri watoto wetu ili wasifedheheke.
Ndio. Ndio.
Nini wafanye?
Ni kweli tunalipa namba ambayo mtu anaweza akalipa kuchangia katika huu mfuko ambayo ni 55271, na jina litatoka Asma Mwinyi Foundation.
Naam. Naam. Naam.
Na pia kuna wengine ambao watapenda labda kutia katika bank account pia wana nani, sisi tuna bank na PBZ na account yetu ni 08377.
Naam. PZ 46001.
That's it.
Tutawekea hapo, ataona vizuri.
Asante sana.
Ungependa kumwambia nini mtazamaji ambaye anakutazama?
Ningependa kumwambia kwamba nimeipenda kauli ya Mama Salma Kikwete.
Anasema kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako.
Sahihi.
Sasa na sisi hapa tunavyosema mstiri mtoto wa mwenzio, kwa sababu ni yule wa kwako pia.
Naam. Naam.
Na kama msichana, mama, mtoto, naelewa jambo hili ambalo linatokea leo ni kwao, kesho ni kwetu.
Naam.
Kwa sababu hili hichi kitendo sawa, unaweza ukakuta kwamba mtu, sisi tunagawa kwa wale ambao hao wana mazingira magumu, wana uhitaji mkubwa wa hii, lakini hili jambo unaweza kushangaa, kuna siku inaweza ikakutokea wewe hata unaweza ukai afford ukajikuta hauna na ukapata ule mfedheheko.
Sahihi. Sawa. Pamoja na kuwamulika wasichana na kuangalia baadhi ya matatizo ya akina mama, Asma Mwinyi Foundation inafanya nini hasa zaidi ya hayo?
Tunafanya zaidi ya hayo. Kuna mambo mengine ambayo tunayafanya zaidi ya hayo, ni kwa mfano kama vitu vingine, kuchimba visima. Tuna project zetu za kuchimba visima, tuna project ambazo tuna renovate vyoo vya mashuleni, madarasa au tunayajenga pia. Kuna mambo mengi ambayo projects sisi tunazifanya. Kuna projects ziko kama ina, nikikumbuka kwa haraka haraka, tuko kama tuna ziko aina 8 ambazo tunafanya. Yes. Kwa hiyo kuna mambo ya health ambayo tunatoa, kuna vitu tofauti tofauti kama hivi karibuni tulifanya nani pamoja na PBZ, tulitoa msaada wa mikoba ya mama kwa ajili ya kina mama kujifungua salama. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, kuna education, shelter, maji. Yes. Kwa hiyo kuna zipo nyingi. Ramadhani pia huwa tunafanya nani program tofauti tofauti, na alhamdulillah safari hii Mwenyezi Mungu alikuwa ametupa neema. Kwa hiyo tulifanya zaidi ya kutoa tu vifurushi vya futari, lakini tulipata kuungana na taasisi tofauti katika
Naam, niliona. Naam. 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 Kuigusa jamii.
kuigusa jamii pamoja na kuihamasisha ule mwezi wa Ramadhani.
Mashallah. Mashallah.
Tuliingia katika tulisupport ZBC katika Quran na tukamsapoti Mama Aisha Sururu katika naye pia katika kunani Quran.
Naam. Naam.
Pia ZBC ku watoto mayatima ambao walikuwa na hifadhi hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao sisi tukawa tumewasupport kwenye hilo, na pia katika kugawa Quran tukufu.
Naam. Mashallah. Mashallah.
Yes.
Kwa kweli tumefarijika sana, lakini pia mwisho kabisa naamini mtazamaji amependa na ameweza kufaidika. Ofisi ziko wapi ambaye anahitaji kuonana na nyinyi hasa?
Sisi ofisi zetu ziko sehemu mbili.
Naam.
Moja ipo Dar es Salaam, iko Masaki, na nyingine iko hapa Zanzibar ambayo ni Maisara.
Naam. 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 Okay.
Yes.
Kwa wadau mbalimbali wanakaribishwa.
Kabisa. Zile tiketi zetu mtu akiwa anazihitaji zinapatikana sehemu mbili ambayo ni Taste Me na pamoja na Poas Grill.
Naam. Naam. Okay.
Poas iko Mlandege, Taste Me iko nyuma ya kituo cha polisi Mazizi.
Mlandege. Na kuna namba yoyote ambayo mtu akiwa na shida anaweza kuwasiliana kwa ajili ya huduma hizi?
Yes, hizi ni namba zetu zinapatikana, ambayo ni kuna ya Voda ambayo ni 0744 600 800 na ya Tigo ambayo ni 0677 600 800.
Asante. Basi na mimi naahidi kuchangia katika hilo.
Asante sana.
Nitachukua nafasi 4 inshallah.
Asante.
Nitachukua nafasi 4 na nitafika mimi kwenda kununua hizo ticket inshallah.
Asante. Amina, karibuni sana.
Tukushukuru sana, tukushukuru sana na tukuombee dua, tukutakie mafanikio makubwa katika kazi yako.
Asante. Asante.
Hakuna kitu kizuri kama kumpatia mtu faraja aliyepoteza faraja. Kwa hiyo kwa kweli na sisi umetugusa na tumepata faraja kusikia hivyo.
Asante. Asante. Pia kitu kingine ambacho nilikuwa nimepata, tumepata simu nyingi sana.
Naam.
Kuna wale ambao wanatoka Dar es Salaam na mikoa mingine wakawa wanaulizia kwa hizi tiketi tunazipata wapi, kwa sababu Zanzibar hapajui.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo tumeweka utaratibu kwamba kuna baadhi ya tiketi tutazikuta siku ya tukio hiyo kesho zitakuwekwa pale.
Okay.
Kwa hiyo wanakaribishwa, hata wakifika pale zitakuwepo.
Tiketi zitakuwepo.
Asante mtazamaji, na sisi tukushukuru sana na tuombe mashirikiano ya dhati juu ya kuweza kuwastiri watoto wetu ili wasifedheheke. Nilikuwa naye ndugu yangu Asma Mwinyi hapa akiwakilisha Asma Mwinyi Foundation. Amekuwa akifanya mambo mbalimbali na amewafika watu mbalimbali ambao kwa kweli wana uhitaji mkubwa. Kumbuka ya kwamba yoyote mwenye kumstiri ndugu yake hapa duniani naye Mwenyezi Mungu atamstiri. Tuna kila sababu ya kuwastiri watoto wetu na ndugu zetu ili wasifedheheke. Nikutake na wewe fanya hivyo na malipo yako utayakuta kwa Mola. Karibu sana, karibu sana Al Fatah TV Online.
Asante sana, nashukuru.
Asante, shukrani.
Asante.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.